Afisa habari wa halmashauri ya Mtwara Asma Mohamed anatueleza namna halmashauri hiyo ilivyojiwekea malengo yake ya kuongeza mapato ya ndani, na hapa anasema.
Halmashauri ya Wilaya Mtwara imeweka mikakati ya kutumia uchumi wa bluu kuongeza mapato ya halmashauri hiyo kwa kuwa wana eneo kubwa la bahari. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo, Bi Erica Egela, ameelezea kuhusu namna walivyojipanga kuingiza mapato kupitia shughuli za uvuvi.
Katika ukanda wa bahari mapato tunapata kama kwa halmashauri kwa mwaka kama milioni 130. Sisi halmashauri ndio maana unakuta tunakaa na wavuvi hawa ili tuhakikishe kwanza wanakuwa na vyombo salama ili na sisi tuweze kupata mapato, sababu sisi kama halmashauri ya wilaya tuko takribani ndani ya kilomita 125 ya ukanda wa bahari, tukianzia Naumbu mpaka Tangazo. Kwa hiyo katika uchumi wa bahari sisi unatuhusu sana.
Aidha, afisa uvuvi wa halmashauri hiyo, Dr. Innocent Thomas, akiwa katika kituo cha redio cha Safari FM, ameelezea kuwa kufanikisha mikakati hiyo ya halmashauri imetafuta mwekezaji wa kutengeneza zana za kisasa za uvuvi.
Ambao hawawezi kwenda mbali na wanazana duni. Halmashauri imeweza kuzungumza na mwekezaji ambaye anaitwa Openia Project Management. Huyu anapatikana nje ya nchi na huyu bwana yuko tayari kuja kuwekeza hapa. Anachohitaji ni tumwekee mazingira mazuri, eneo bora ambako ataweza kututengenezea mitumbwi aina ya fiber, ambako yeye anataka kuja kuwekeza atengeneze hapa mitumbwi, lakini pia aweze kuleta na engine, lakini pia aweze kuweka karakana ambayo itakuwa ina karabati.
Ndio.
Lengo ni kwamba wavuvi wetu watakuwa na uwezo wa kukopeshwa vyombo au kununua vyombo na kwenda bahari kuu, kwa sababu ukishakuwa na boti aina ya fiber hawawezi kutumia hizi boti tena za mbao ambazo zinahatarisha maisha yao.
Karabati na.
Kwa hiyo wataweza kwenda bahari kuu, watavua, na kama alikuwa anavua kidogo, sasa anakwenda kuvua sana.
Ndio.
Lakini pia kwa sababu watakuwa wamewekeza hapa, watalipa kodi hapa, watafanya shughuli zao hapa, wataishi hapa. Tafsiri yake ni nini? Kwamba nchi inakwenda kupata kodi, nchi inakwenda kupata teknolojia. Kwa hiyo hii yote inakwenda kuchangia katika kuimarisha uchumi wa bluu.
Wa blue.
Lakini hata hivyo, kama nilivyosema, tuna hivi vizimba vya samaki pale. Tunasema tu mvuvi anakuja na samaki anauza, lakini mchuuzi anakuja pale, hawa watu hawa.
Eneo la bahari linalotumika kwa shughuli za uvuvi katika halmashauri ya wilaya Mtwara lina urefu wa zaidi ya kilomita 120, eneo ambalo Dr. Thomas anaelezea kuwa wanaweza kulitumia vizuri na kutengeneza uchumi wa bluu.
Kwa hiyo lazima tukubali kwamba eneo hili kubwa la bahari tunaweza tukalitumia vizuri tukatengeneza uchumi wa bluu.
Ndio.
Hivyo basi tunaweza kusema bahari ni uchumi endelevu na kiini cha uchumi wa maendeleo.
Ndio.
Lakini pia tunapozungumzia bahari tunamaanisha kuwa bahari kuu ambayo inahusisha bahari ya kina kirefu na kina kifupi pamoja na fukwe.
Ndio.
Kwenye kina kirefu ndipo tunaweza kufanya uvuvi wa bahari kuu.
Nikiripoti kutoka Mtwara, mimi ni Asma Mohamed, afisa habari Mtwara DC.